Marehemu wote marehemu.
Marehemu umeona? Akaniambia bwana, mimi lazima nikafanye kazi. Lazima usiniambie mimi nikae hapa, nyinyi mnakaa mnahesabu hela hapa, mimi nawaona mnahesabu sijui dhahabu, mnahesabu nini, mimi niwe nakaa kila siku? Hapana, twende. Nikamwambia wakati huo tulikuwa tunaiba na kina Maganga, unaona ni watu maarufu kwenye masuala ya wizi. Alikuwa Maganga, alikuwa nani huyu, alikuwa Maganga Mali, alikuwa Anthony Rasta, alikuwa Jamali na Wakenya kadhaa tulikuwa nao tunaiba. Ilikuwa ni kampani ya watu waizi wale wa kweli. Kwa pale Durban ukiwataja hayo majina hakuna mtu ambaye haelewi kwamba ilikuwa konvoi, kwa sababu tulikuwa tunajimudu na vile vile tunaiba kweli kwa wizi wa kweli, na tunakufuatilia, tunakwenda kwa information zile za kweli.
Na kipindi hicho labda huko South Africa ulishakutana labda na Ras Kajole wakati uko South Africa kwenye masuala ya wizi,
Nilikutana naye, lakini nilikutana naye katika mazingira mengine, sio hayo hapo kwanza, kwa sababu mbele huko ndo ninapokuja kukutana naye tena, kwa sababu mimi niliingia kabla ya Sajole, alinikuta mimi kule.
na Steven Seagal ulishakutana naye? Mm.
Steven Seagal alikuwa yeye mkoa mwingine na mimi mkoa mwingine, kwa hiyo tulikuwa tunakutana kwenye starehe, umeona? Na Kajole nilikuwa nakutana naye kabisa, kwa sababu Kajole nilikuwa ni rafiki yangu, umeona? Lakini sio kwenye matukio hayo nilikuwa nayazungumza. Matukio hayo nilikuwa na watu wengine ambao nilikuwa na kanosa, kwa sababu Kajole sana alikuwa ni Cape Town na alipenda sana kwa maisha ya Cape Town, ingawaje alipitia huku kwingi, umeelewa? Sasa mazingira yale yalikuwa yanapishana. Mimi nilikuwa huku Uvurugikeni. Uvurugikeni ina maana ni kwa Zulu Natali, huko Changanyikeni.
Changanyikeni huko.
Nikizungumzia Changanyikeni ni kwa Zulu Natali, huko ndo wabongo kuuana uana kila siku, wenyewe kwa wenyewe tulikuwa tunauana vibaya, na maisha yenyewe yalikuwa ndo hayo ya kitemitemi, yani ilikuwa sio maisha ya kawaida ya
Mm.
Ukikatiza hapo kwa Lowassa.
kibinadamu.
Mm.
Maisha yalikuwa ni mabaya sana, sio maisha ya Mtanzania anayetakiwa kuishi ughaibuni au kuishi sehemu nyingine yoyote. Tulikuwa tunaishi maisha ambayo yalikuwa hayana maana kweli, kwa sababu bifu mdogo watu walikuwa wanauana, bifu zisizokuwa na sababu.
Sawa.
Umemwonea huyu tu basi lazima mtu umempiga mdogo wake, mtu akubali, lazima akufanyie vitu vya ajabu.
Sawa, twende kwenye mtiririko wetu wa story ili tusitoke nje ya story, tubaki kwenye story yetu pale pale tu ili tuende step by step. Kwa hiyo baada ya kushatoka pale jamaa kusafiri na nyinyi kupona na kufanya kazi, iliendeleaje tena story katika maisha yako ambayo wewe na mdogo wako na mm,
Na mdogo wangu na wengine ambao tulikuwa tunaishi sawa. Baada ya hapo tena tukawa tunaendelea na biashara zetu zile zile za madawa.
mm,
Unaona, mdogo wangu akawa anakwenda anachukua madawa, mimi nikija nauza madawa, lakini pia vile vile haikuchukua muda, kwa sababu tena ilikuwa na jilasi zinaendelea, kwa sababu watu wengi sasa wakawa wamejiwekea matawi, kwa sababu baada ya sisi kuwa kustopu tukaingia kwenye mambo ya ulevi na mambo ya ubaharia na godoni, na tukanunua tena magari kule, nikajikita tena kwenye biashara zile za nini huku, nikawawacha watu wengine wakawa wamejiinvest kwenye madawa, nao wakawa wamesimama wenyewe, kina Star, kina Berry White, kina Chado, sijui kina nani, watu wakawa tena wamesimama wenyewe kwenye madawa, mpaka nilivyorudi mimi na competition tena madawa, nikawa nimekutana na watu wako kwenye madawa nao vile vile, umenielewa?
mwenyewe. Kipindi hicho Pagadi wale ilikuwa Pagadi.
Pagadi
Eh,
ilikuwepo,
Pagadi ambayo inajihusisha na masuala ya madawa ambao wauaji yani.
ndio walikuwepo, walikuwa ndo wameshaanza kuingia.
Mm. Pagadi.
Pagadi walikuwepo, walikuwa wameshaanza kuingia, magrupu mengi yalikuwa yameshaanza kujiunda tena. Baada ya hapo sasa madawa kuwa yameshakuwa mengi, umeona, na wateja wameshakuwa wengi sasa, kwa sababu watoto wa Kizulu wengi wakawa wameshaingia ile addicted, wameshakuwa wateja.
Mm.
Tushaingiza yani grupu la watu wengi, tukawa tumesababishiana uteja usiokuwa na sababu, sio wanawake sio wanaume, umeona. Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu, yule mwanamke wangu Hajawahi kugusa unga na wala alikuwa hana habari nao, juu ya kwamba alikuwa anakaa nao ndani na anauona na anauzingatia, lakini hajawahi kuvuta hata siku moja. Lau kama angevuta ule unga, tulikuwa nadhani mimi mpaka sasa hivi na mimi pia ni marehemu. Kweli.
Kwa hiyo yeye alikuwa ni mtu ambaye anajua kabisa mume wangu anavuta unga.
Alikuwa anajua vizuri, anajua vizuri. Tena alikuja kujua baadaye, kwa sababu kipindi kile anakutana na mimi tuko kwenye biashara ya matunda na nini na pombe nyingi tulizokuwa tunaziuza pale nini Mobeni, niko na yule Gordon, unaona eh?
Mm.
Pale kidogo nilikuwa nimesimama, nilikuwa navuta unga na kwenda kuchukua hela navuta, lakini nilikuwa sivuti ile publicly, na yeye alikuwa haelewi. Lakini baadaye alikuja kujua na akaja akaona, Lakini alikuwa haelewi madhara ya unga kwa sababu bado ulikuwa haujulikani una madhara gani.
Madhara gani?
Umeona?
Mm.
Alikuwa hajui, na mimi nilikuwa simfungukii kwamba una madhara gani, lakini hajawahi kuugusa. Umeona? Juu ya kwamba alikuja kuvuta sigara, akawa anavuta.
Yeye.
Akajizuia zuia pombe akanywa. Umeona?
Mm.
Baadaye tukaja akabadili dini, nikafunga naye ndoa, nakawa Muislamu, akaenda chuo, akasoma zaidi yangu mimi, tena akanipita mpaka mimi mwenyewe Muislamu mwenyewe, akawa ananicontrol vile vile kwenye Uislamu.
Kama Muislamu
Lakini ni mwanamke ambaye alinitoa katika mambo mengi sana, mashallah,
huwezi kumsahau.
siwezi kumsahau. Amenitoa na amenilinda sana, amenilinda sana kwenye matukio mengi sana. Alikuwa anapigania mimi, sio uongo, alinipigania sana katika maisha yake, alinipigania sana. Ukipata ni wanawake wachache sana wenye roho hiyo.
Sawa. Kwenye roho hiyo.
Kwenye matukio ya ajabu, yule alikuwa anaingia yuko radhi hata na yeye afe,
Mradi wewe upone.
ili mradi na mimi nipone, na kweli alikuwa ananitoa. Unaona, kwenye mazingira ya ajabu, juu ya yote humo nilimopita, lakini yeye alikuwa yuko nyuma yangu.
Na katika maisha yako ambayo ya South Africa mlikuwa hujawahi kufanya matukio ambayo ya kutumia bastola au
Sasa kuna mengine ambayo unaona bora hata kama kwa sababu umetaka ni
vitu kama hivyo? Basi kama hakujafika huko bado tuendelee na hapa tu, maana naona tumeganda hapa hapa tu, hapa hapa tumeganda. Kwa hiyo tunaweza tukaendelea story wakati tukifika huko kwenye matukio ambayo basi tutahadisia pia ya huko mbele. Kwa hiyo tuendelee hapa, baada ya kutoka hapa maisha yako yalikuwa vipi?
Umeona?
Nataka story iwe yani mlolongo, kwa hiyo mimi sio nabaki najiuliza tu mwenyewe.
Sasa kwa sababu tuko kwenye story na story yetu sio kwamba inaisha sasa hivi, ni kutokana na kwamba bado kuna matukio ambayo yalikuwa hayajaanza.
Sasa hayo matukio sasa mengine ambayo kabla hajaanza, tuanze na matukio mengine ili tuende kwenye hayo matukio mengine. Yaani tuende kwa no.
Kwa hiyo tuyaanze yale ambayo
Hujanielewa bado. Yaani katika story nataka unadisie tulivyokuwa pale, rafiki yako kasafiri, kaondoka, tukabaki wewe na mdogo wako, next ikawa hivi na hivi.
Ndio tukabaki na huyu rafiki yangu, mimi na mdogo wangu.
Kwa hiyo tunataka tuendelee hapo, tusibaki tu tukadisia mambo mengine.
Sawa.
Mm.
Basi baada ya hapo mimi nilipobaki na mdogo wangu tena tukaendelea na biashara yetu, na tulivyoendelea na biashara nilikutana tena na bwana mmoja.
Mm.
Alikuwa yeye ni taxi driver.
Mm.
Wakati huo pale kulikuwa na nini na chest na renki.
Mm.
Zile renki za madaladala zilikuwa zina manager, renki manager. Renki manager lazima uwe unapagamisa nobody. Yaani wewe kuna mambo ya nobody, sijui kama umeshawahi kusikia.
Mambo ya namba 26, 28 na 27.
Kuna 26 ya namba 28 na 27, unaona. Kwa hiyo hizo namba zilikuwa zinaenda kutokana na kila mtu alikuwa na vyeo vyake.
Mm.
Sasa kuna huyo mtu nilokutana naye mimi alikuwa ni afu makabakaba, yani alikuwa na vyeo na alikuwa anakuja tu pale nini Mobeni.
Mm.
Kipindi hicho niko Mobeni, kwa sababu sijamtaja wala sijazungumza kutokana na hatukuwa kwenye speech hizo, tulikuwa kwenye speech za maisha yetu mengine.
Mm. Mm.
Lakini huyu bwana yeye alikuwa anatumia bunduki na alikuwa ni mtu mmoja ambaye alinilinda kwa mengi. Hata pale Mobeni nilisimama kwa ajili ya namba zake, kutokana na kwamba nilikuwa nakaa naye na watu walikuwa wanashindwa kuja kunitoa mimi pale kutokana na huyu bwana. Unaona? Lakini huyu bwana baada ya kufa Mimi ndio nilikuwa nimetoka pale, lakini tuliingia kwenye majanga mengi, tuliingia mpaka kwenye mada, na hiyo mada ilikuja kusababishwa, umeona, na wao na kikundi chao, lakini kutokana na tulikuwa wote grupu moja, umeona
Mm. Mm.
Siku hiyo tulikuja kuvamiwa usiku na hawa maintelijensia wazee waliokuja kutukamata.
Mm.
Ndio siku hiyo rafiki yangu anakuja kung'oka yule rasta, huyo jamaa huyo
Mm.
na wenzake watatu, lakini humo ndani ya chumba walituacha mimi na mdogo wangu tu, lakini walikuja na information zote, na hiyo ilikuwa kwa sababu sisi tulikuwa hatujashiriki kwenye matukio yale lakini wale wenzetu walikuwa na mauaji mengi.
Yoyote ya mauaji
Amefia jela rafiki yangu rasta, umeona. Lakini tokea hapo tulikuwa tushaijua bastola vizuri sana, tushajua matokeo mengi ya kushika bunduki. Unajua kuna vitu vingine ambavyo ndani ya maelezo huwezi kuviongelea sana.
ndio automatic.
Sasa kwa sababu umetaka nifunguke, ukitaka nifunguke, nitafunguka ambavyo vitu vingine ambavyo naona sikupenda kuviongea kutokana na maisha kweli. Mtu ukimwambia maisha yangu yalikuwa mabaya na nilikuwa naishi katika mazingira mabaya, mtu anaelewa mwenyewe ulikuwa katika mazingira gani. Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa, lakini sasa kuna wengine wanataka ajue maisha mabaya vipi
Maisha mabaya kwa sababu niliingia kwenye matukio mengi na matukio mengine yalikuwa ni sio ya kibinadamu. Ndio maana nilikuwa nasisitiza matukio niliokuwa nafanya mengine yalikuwa sio ya mwanadamu aliyokamilika. Nilikuwa na be forced kutokana na maisha ndio alikuwa ananifanya niende.
ya madawa ya kulevya, kwa sababu sisi tupo kuonesha kwamba madawa ya kulevya yanakuforce wewe kufanya vitu ambavyo wewe mwenyewe ukikaa ukivifikiria unasema "Ah, pale nimekosea kweli."
Madawa ya kulevya. Kwa sababu kuna wakati mpaka nilikuwa nadai hela zangu za madawa, mimi nishashika bunduki nikamfuata ndugu yangu wa Magomeni, nikamfuata nikamwambia wewe nakudai, alafu unanichelewesha kila siku.